Mtazamaji wa Digital News Tanzania, leo Digital News tumefika hapa katika kijiji cha Igosi wilayani Wanging'ombe, na lengo la kufika hapa ni kuweza kumtembelea mkulima mkubwa kabisa wa zao la parachichi katika eneo hili. Unafahamu kwamba zao la parachichi limekuwa likifanya vizuri ndani ya mkoa wa Njombe. Wakulima mbalimbali hapa wameweza kuwekeza maeneo mbalimbali ndani ya mkoa huu. Potential kubwa ya zao hili ni kwamba hivi sasa wanaita dhahabu ya kijani, kiasi cha kwamba kila mtu hivi leo katika eneo lake hawezi kushindwa kupanda zao hili la parachichi. Digital News tumekuwa tukihamasisha kwa miaka mingi mfululizo, tumezalisha makala zaidi ya 1000 ambazo zimekuwa zikihamasisha wakulima kuweza kuingia shambani na kuwekeza katika zao hili la parachichi. Utashangaa mkononi hapa ninayo tuzo. Hii ni tuzo ya mkulima bora kabisa Bwana Abishae Mwalongo, ama unaweza kumuita Mwidis Green Garden. Huyu ni mkulima bora kabisa wa zao hili la parachichi na ameweza kutunukiwa tuzo, na sisi Digital News Tanzania tumefika hapa, tuko shambani kwa Bwana Mwidis Green Garden. Lengo la kufika hapa ni kutaka kwanza kufahamu namna gani ameanza kujihusisha na kilimo hiki cha parachichi, alianza lini, mafanikio yake yakoje mpaka kufikia hatua ya kupata tuzo ya mkulima bora wa zao la parachichi ndani ya mkoa wa Njombe. Hapa tulipo ni shambani kwa Bwana Mwidis Green Garden, ama unaweza kumuita Abishae Mwalongo. Tutazungumza naye mambo mengi sana hapa tukitaka kufahamu kwa nini ameweza kutunukiwa tuzo hii na nini kilimsukuma kuingia kwenye zao hili la parachichi. Tunaye hapa, tutazungumza naye mambo mengi zaidi. Mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele kutoka hapa katika shamba la Bwana Mwidis Green Garden. Nikukumbushe tu kwamba unaweza kusubscribe channel yetu pamoja na kushare, uwe wa kwanza kuzipata taarifa hizi pindi tunapokuletea. Niko na tuzo hapa ya Bwana Mwidis Green Garden. Sasa mengi kuhusu tuzo na mambo mengine tutasikia kutoka kwake hapa.
Ya, kwa majina naitwa Mwalimu Abishae Haruni Mwalongo, lakini wengi huwa wanashangaa kwa nini Mwidis Green Garden. Mama yangu alipokuwa anazaliwa mimi alinipa majina la wito. Sasa mimi nilipokuwa nikasema hii wito nitembee nayo, nikaibadilisha katika lugha ya Kibena ili niende sambamba na Wakubena. Wito lenye maana mtu anayetumika, anayeweza kuonyesha njia kwa watu wengine. Kwa hiyo nikalibadilisha nikaliita jina la Mwidisi Green Garden. Mwidisi Green Garden. Kwa hiyo ndio jina ambalo natumia kwa jina la biashara. Lakini kama nilivyosema awali mimi ni mwalimu lakini pia ni MC. Kwa nini nilipenda sana kilimo cha parachichi na kukiweka kama kukipa chapuo? Mimi ni MC pia. Lakini nilichokuwa nakifanya niliona, nilikuwa nafungua sana mitandao niangalia wenzetu wa Uganda, kama mfano Bwana Msubi pale nini anakifanya pale Uganda, niliona amefanya vitu vikubwa sana. Kwa mimi nikawa naelimisha watu walime parachichi. Nilikuwa MC, natenga dakika kadhaa napiga elimu ya biashara kilimo cha parachichi. Lakini baadaye jamii ikaanza kusema, ah, mbona wewe unatuhamasisha kwamba twende, unakuwa kama konda, yani wewe unaambia tupande afu wewe upandi. Basi baadaye nikaanza kufungua sasa mashamba darasa. Pamoja nikiwa na shuleni pale kuna ni kwanza nianza kufundisha sekondari, baadaye nikaingia shule ya msingi ile miaka fulani hapa katikati hapa. Ehe. Kwa hiyo baadaye nikasema sasa kinachokuwa nikifanya sasa ni kuwa na mashamba darasa, kwa sababu nilikuwa natoa elimu nadharia bila vitendo. Watu wakasema, ah, basi mbona na wewe unapanda bwana, usio unatuhamasisha tupande matunda lakini wewe upandi. Baadaye nikaanza kupanda. Unaona mbona mzigo kama hivi unavyokuwa hivi. Kwa hili ni mashine huwa naita Mwidisi Green Garden ni mashamba darasa. Unaona matunda yalivyokaa vizuri, lakini unaona maua nayo yapo vizuri. Kwa hiyo nilipenda kufanya hicho kazi kuanzia miaka 2015, lakini kimsingi huko nyuma niliwahi pandaga migomba. Kwa hiyo wapambanaji wale wengi huwa tuna take risk. Kwa hiyo nilianza nilipandaga mgomba, mdogo wangu mmoja yupo Tunduma pale akawa anasema, ah, sasa brother unapandaje mgomba? Panda parachichi. Nikasema hamna shida. Baadaye nikaanza kupanda mashamba darasa ambayo yapo barabarani, kwa sababu mtu akipita anayaona. Kwa hiyo kimsingi naweza nikasema mpaka sasa naweza nikajivunia kwamba sasa okay, Wabena wanasema oshu dada. Kwa hiyo pamoja na jitihada zangu ambazo nilikuwa nazitumia mara nyingi kuhamasisha watu kulima parachichi, nimetumia muda mrefu sana kuelimisha watu walime parachichi. Hususan hata ningekuwa kwenye makongamano ya walimu wenzangu na kimsingi ni shukuru sana, nisipowashukuru sana viongozi wangu wa halmashauri ya wilaya ya Wanging'ombe, nikianza na mkurugenzi, mkuu wa wilaya, mbunge wetu naibu waziri Dr. Festo John Dugange. Huwa wananipa tukiwa na kongamano lolote lile, lazima wanipe dakika 15 ili niweze kuelimisha walimu wenzangu na watumishi wenzangu wa wilaya ya Wanging'ombe kuingia kwenye zao la nini la parachichi. Hilo ndio lililonipa nguvu, kwa sababu huwa napenda sana zamani, yani nikipata mic au nikipata tu watano lazima aseme Mwidisi yuko wapi? Mwidisi mbona leo hatujaona zao la parachichi? Kwa hiyo muda mwingine watu wanajaa kwenye mikutano wakitaka kupata tu kidogo fursa kutoka kwa Bwana Mwidisi Green Garden kuhusiana na kilimo cha nini na kilimo cha parachichi kama mnavyoona hivi. Kwa hiyo kila stage huwa anawafundisha.
Kuchimba shimo huwa nawafundisha, kupanda huwa nawafundisha, lakini kuna sehemu nyingine huwa kunakuwa kuna barafu. Sasa wakati wa barafu huwa nawafundisha watu sasa wafunike juu pale, watengeneze kichanja. Kwa hiyo lazima niwaambie, lakini pia mvua zikiwa zimekata, nafikiri Bwana Mlele atatuonyesha baadaye kule juu kwamba tumeshaanza kumwagilia, na tayari nimesha kwenye mitandao ya kijamii nimeshawaambia jamani, sasa ni msimu wa kuanza kufanyaje, kumwagilia. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Lakini kwa nini mtu anaanza kushangaa, mbona miti yako hii Mwidisi hairefuki sana juu, inakuwa mifupi mifupi? Nayo ni elimu, kwa sababu piga picha, njoo sogea kidogo hapa. Sasa tunaweza tukaharibu hapa. Kuna haka hapa juu hapo huwa tunakakata. Sasa hapa nafikiri hapa hakapo, lakini tutakapata, tutakaforce. Huwa tunakakata haka hapa. Ewa. Huwa tunakakata kadudu haka hapa. Pale kwenye mche wako pale juu pale. Ngoja nikae kwenye kiganja changu hapa. Huwa tunakakata hapo, kikakata hapa ule mti wako unaanza kutanuka. Sasa wengine wanaacha mtu pande juu sana, halafu anaanza kukata, akikata. Akikata ule mtu unaumiza. Baada ya kuleta matunda kama hivi unavyoona matunda mengi, unaanza kutunza nini? Kutunza nini? Kutunza hii nini tunasema kutunza kidonda. Nilikuwa juzi na kakaangu nani yule Kawogo yupo pale Ibumila, akawa anasema da Mwidisi wewe bwana. Nikasema hamna shida. Anasema basi msalimie Shaibu, kwa sababu Shaibu naye tunashirikiana naye afisa kilimo kata ya Igosi. Huwa tunashirikiana naye kutoa elimu. Kila siku lazima aje shambani. Na ni jana leo tu ndo hajaja, lakini bahati nzuri leo nipo na cameraman hapa. Kwa hiyo ni ndugu zangu niwaalike sana. Mwingine anasema sasa Mwidisi wewe bwana, mbona unafundisha tu? Na mimi nimejitoa sadaka kuwa daraja kwa wana Wanging'ombe Tanzania nzima, popote mtu akitaka kulima zao la parachichi, mimi nipo lazi kwenda kwa gharama zangu mimi mwenyewe. Nataka kuwafungua watu waweze kufunguka na kuona vitu vingine. Lakini kikubwa zaidi nafikiri kwenye zao la parachichi tumepata faida kubwa sana. Wengine wanasema nini, faida yako ni nini? Mbona hatuoni? Of course mimi Mungu amenipa watoto ninawasomesha. Natafuta shule ambazo ni nzuri, ambazo zipo standard, nawasomesha, lakini pia nimejenga. Lakini kubwa ninachojivunia mimi ni kufanyika daraja, yani watu wapate elimu ya parachichi. Kwa popote nikipewa mic, hata kanisani, lazima niwaambie jamani tupande parachichi. Ikiwa msikitini nako kama kuna muda wa kuongea mawaidha mgeni, jamaa tuna mgeni leo, lazima nichomekee nini? Parachichi. Kwa sababu nimeona tija, faida nimeiona. Kwa mfano kama size ni mwezi wa ngapi? Mwezi wa 6 huu. Sisi bado hatujachuma. Sasa ukiwa na mkulima parachichi afu kijana lazima una jeuri. Walikuja kuchuma kwa shilingi 1700 nikakataa. Nikasema moja na 2500. Kwa mpaka leo sisi tuna ekari zetu zote hizi hatujachuma bado. Tunasubiri bei fanyeje? Bei ipande iwe kidogo ni reasonable. Iwe ina tija. Yaani hata kama nasema leo nataka nichimbe niuze matunda haya nikajenge Dar es Salaam gorofa 2 3, inawezekana. Kwa hiyo lakini pia mimi ni mtafiti, nafikiri hapa utakuta kuona nina hili tunda hili linaitwa Pinkerton. Nafikiri kwa Njombe sasa naweza nikasema mimi ndo nalo kwa sababu ndo ninalo mimi. Mara nyingine sasa, wewe hapana na mimi unalo, umemwambia nani? Umeshamwambia Ibrahim Lele aje aliangalie. Kwa mimi hili ninalo shambani kwangu. Ni wanasema ni mbadala wa parachichi. Lakini nashukuru sana viongozi, nikianza na afisa kilimo kata ya Igosi Bwana Shaibu Mwalongo. Alisema hili bwana usiliuze, lakini tukaja tukakutana Bwana Mendrad mzee wa AMCOS, naye akasema hili bwana tutalifanya packaging peke yake ili liweze kuleta tija tuone. Lakini pia akaja Bwana Franci, ni mnunuzi Franci Mgaya, akasema bwana hili sasa tunachokifanya tutaenda nalo pale kwenye kiwanda chetu tukapime wingi wa nini wa mafuta. Lakini mimi ni mjanja, usimuone mwalimu lazima uwe daraja, na mimi nisema nitajitahidi kufanyika daraja ili kuweza kuwasaidia. Lakini ukija kuangalia hapa pia mimi ni mdau. Tunasema Njombe tunaongoza kwa udumavu. Mimi shambani kwangu ukija utakuta hata matunda haya. Haya hapa. Nafikiri haya na ngoja nisiakate. Haya yatoka mwaka jana. Sasa ni katika masomo ambapo ili mtu aweze kulima parachichi lazima uwe na afya njema. Sasa wakulima walio wengi inapofika mwezi wa 3, mwezi wa 4, matunda yote huwa wanashusha. Sasa ukija shambani kwangu utakuta haya ambayo ni ya mwaka jana bado yapo shambani mpaka leo. Na haya huwa tunayaacha. Tunayaacha kwa sababu ya kutunza afya zetu. Anasema tuwe rafiki na pesa na afya. Kwa hiyo sisi huwa tunayaacha kwa sababu ya kuyatunza, kujitunza afya zetu. Kwa hiyo sisi tunasema udumavu, lakini sisi tunajitahidi sana kutokomeza udumavu. Mimi watoto wangu wanasoma mbali, wengi wanasoma mbali. Kwa hiyo huwa lazima ninalazimika kuwa nayo haya matunda kwa ajili wakirudi mwezi wa 6 wale matunda wapate juice fresh shambani kwangu, nyumbani kwangu. Na kwa hiyo nawaalika ndugu zangu, hata wageni mkija, karibu sana kwa Wanamwidisi, nipo available muda wote. Iwe usiku iwe mchana, mimi nitakuelimisha kuhusiana na kilimo. Hivi jamani. Jamani, haya mambo haya bwana. Kuna siku moja nilitembelewa na kiongozi mkubwa Bwana Festo John Dugange, naibu waziri, ndo mbunge wetu wa wilaya wa Wanging'ombe.
Akasema bwana Mwidisi, yani ukiwa unalima parachichi, parachichi inapotoa maua hivi. Ninapokuwa natoa maua hivi na unakuwa unachanua, na ni kweli jamani mimi nachanua. Kwa sababu kiwaona wenzangu kwamba nimesoma nao wengine akiwa bena wanasema yale ni fikono. Kwa hiyo niwaalike sana ndugu zangu wana Wanging'ombe, tuungane, wana Wanging'ombe, wana Njombe, tuungane. Lakini pia sitakuwa ni lazima nimshukuru mkuu wetu wa mkoa Anthony Mtaka. Anatusaidia sana kutupigia kelele kwamba watu jamani tuingie tulime. Lakini kubwa kuliko yote lazima tuelimishe watoto wetu namna ya kutunza matunda haya. Yaani wakati wa likizo mimi wanangu wote nashindana nao shambani. Lazima niwaelekeze nini wafanye shambani. Kwa sababu tukipanda hivi sisi haya matunda haya tusipokuwa makini, ipo siku watoto wetu watauza mashamba. Kwa hiyo mimi nawaelekeza watoto wangu, na mtoto wangu mmoja abaki shuleni, analia sana, anasikitika sana. Daddy, nataka nije kufanya irrigation nani, nifanye kuje nimwagilie shambani matunda, nimemiss matunda daddy. Nasema mwanangu hapana shida, mwezi wa 12 tutafanya hiyo kazi. Kwa hiyo niwashukuru sana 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 ndugu zangu. Lakini mlinipa kula. Tulikuwa na mashindano ya mkulima bora nyanda za juu kusini. Mkulima bora. Na mimi niliibuka kidedea kuwa mkulima bora nyanda za juu kusini kutoka Wanging'ombe, Makoga, nilikozaliwa Makoga, nikawa ni mshindi wa mkulima bora za nyanda za juu kusini. Unaona Bwana Mwidisi. Sasa tulionekana duniani kote na Watanzania wote walinipigia kula. Lakini kwa nini walinipigia kula? Ni mlolongo wa toka 2015 kweli 2015 kuwafundisha watu kuhusiana na kilimo cha nini? Cha parachichi. Ndio maana leo tukachukua tuzo. Kwangu hii ni heshima kubwa sana. Kwangu hii ni heshima sana kubwa sana kwa Wanging'ombe wote, walimu wenzangu wote ambao wenyewe walinipigia kula akasema Mwidisi chukua hii tuzo unastahili, umetufundisha vitu vingi. Kwa sababu kuna mtu mmoja toka 2015 alikuwa ananifuatilia. Juzi ananiambia bwana mimi na eka 15 za pamoja. Nikasema yes, good. Hiyo ndio mambo mazuri haya. Kwa hiyo hata wakati wa tuzo hii walinipigia tu kula. Yaani mimi nilikuwa nalala, nikashangaa kula zimeshaenda kwa sababu zilikuwa zinawalisia. Sasa ndugu zangu, kama unalo jambo zuri, ni vyema ukawafundisha. Kumbe nilikuwa na kamedali pia. Na kamedali pia nilipewa bwana. Kwa hiyo jamani, Bwana amemimina, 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 na mara nyingi tunasema tutamtumikia Mungu kwa saka na sadaka zitatoka hapa. So, hii tuzo ilitolewa na The Great Team toka Tunduma, Songwe. Hawa jamaa huwa wanatoa tuzo kila mwaka. Na katika tuzo hii, ni kwa kweli nisiwe mwongo, nilikutana na wakulima mbalimbali sana wakati, lakini kuna rafiki yangu mmoja akasema kweli Mwidisi utachukua tuzo? Nikasema nitachukua tuzo. Ilikuwa kama saa siku moja kabla. Kwa kweli nikamwambia Mungu, naomba jina lako Mungu na lihimidiwe. Nilisali sana ili niweze kuchukua hii tuzo, kwa sababu nilikutana na wakulima wakubwa. Alikuwepo Bishop Mwakabenga, yupo pale Tunduma, ni mkulima mkubwa sana, analima kutumia matrekta. Lakini alikuwepo dada mwingine anaitwa Emmanuel. Lakini nafikiri wote tunastahili kuwa tuzo kwa sababu nimejifunza kazi wanaofanya. Unaona, kuna mwalimu yupo pale, yule dada ni mwalimu. Of course natamani walimu wangu toka Wanging'ombe twende tukajifunza siku moja pale Songwe. Kuna huyo mwalimu yeye ana nguruwe zaidi ya 290. Ana kuku zaidi ya 5,000 wa mayai. Umeona? Analima nyanya. Lakini na mimi nikajitutumua nikasema bwana mimi naweza kwa sababu mashamba yangu kama unavyoona hii ni mwezi wa 6 lakini green kama ipo vizuri. Namshukuru Mungu. Kwa hiyo mimi ni mkulima bora nyanda za juu kusini. 2026 ndio mkulima bora, ndio mimi, kwa sababu nilipewa medali, nilipewa na hii tuzo. Na hizi tuzo walionishawishi ni vijana ambao mimi nimewafundisha kulima matunda. Mimi na vijana ambao wao walikuwa serious na kilimo cha matunda, wao wenyewe walikuwa nalima, mimi nalima huku nafundisha, lakini wao nalima, wapo vizuri. Na kweli ukishakuwa rafiki wa Mwidisi lazima uwe na hela. Karibu sana. Namshukuru Mungu. Hii fursa tuzo naona sasa, yani kila siku napokea simu mpya. Na nakumbuka hata siku zile ile usiku ule ninapopewa tuzo ulinipigia simu. Ulisema utakuja shambani. Wewe nafikiri ndio ungekuwa mgeni wa kwanza, lakini naona ngazi ya wilaya tayari wamefika, ngazi ya mkoa tayari wameshafika shambani kwangu. Kwa hiyo lakini pia makampuni mbalimbali, makampuni ya mbolea, makampuni ya masoko duniani, wengi wanataka kuja kuchukua matunda kwangu. Hata leo nilikuwa naongea na Bwana Elizabeth, nafikiri yupo hapo Afrika yule, akasema bwana matunda yaache kwanza. Nikasema niache kweli? Akasema yaache kwanza kwa sababu matunda yako ni mazuri, hayana fungus. Matunda yako ni bora. Ni bora. Na asili ya haya matunda usiseme bwana mimi sina mtaji. Haya mashamba mimi hii kafana hii plot unaona, achana plot za nyingine huko chini. Mimi hii sikuchimba shimo lolote ambalo nichimba shimo la lita 2. Nikisema lita 2 nafikiri kila mtu anatumia lita 2. Ile lita 2 tunatumia kunywea ulanzi ile, mcommon. Ndio hiyo niliyochimba, nikachimba nafanyaje na kupanda mti. Of course historically kama nilivyosema awali nilikuwa natumia kwa sababu miti yangu ya kwanza kupanda nilipanda kwenye taasisi Igosi Sekondari. Lakini baadaye nikafunguka nikasema okay, nimeshapanda sekondari, lakini nikaanza kuelimisha kwa kutumia mitandao ya jamii watu. Lakini pia baadaye nikaingia kupanda kwenye mashamba haya. Kwa hiyo naona kama nimeenda. Uchumi umepanda Kupitia hii zao la parachichi na umepanda naweza nikasema mara 15. Yaani zaidi ya mara 15 kabla sijaanza kulima parachichi, kwa sababu kila mwaka, kwa mfano mwaka jana tulichuma zaidi ya tani 10 ambayo ni kama milioni 5 kasoro, light milioni 50 kasoro hivi. Lakini tunategemea kwa mwaka huu mchumo unajua mchumo wa parachichi unaongezeka mwaka hadi mwaka. Kwa mwaka huu tunategemea kupata mavuno mengi zaidi. Kama tulivyosema inaonekana kwa sababu maisha yenyewe, yani leo ukiniambia nije nikuelimishe kilimo cha parachichi wapi, labda Ludewa, Songea, nitatumia gharama zangu, siwezi kutumia gharama zako kwa sababu nimesema mimi ni daraja. Kwa hiyo gharama zangu mimi nitazitumia kwa pamoja na kutenga muda, lakini pia nasomesha kama nilivyosema awali, lakini pia tumejenga. Tunataka sisi tukivuna matunda tutengeneze fursa nyingine, tubadilishe mradi mwingine. Lakini ndoto kubwa ambayo ninayo sasa inayonisumbua kichwani mwangu ni kumiliki kiwanda cha mafuta. Kumiliki kiwanda cha nini? Cha mafuta ya parachichi. Hiyo ndio ndoto yangu kubwa. Kwa hiyo muda wote usikiona nimetulia nafikiria sana ni kuwa na kiwanda cha mafuta. Lakini pamoja na haya nafikiri watazamaji wengi, viongozi wangu wengi wanaangalia, kwa sababu pamoja na kwamba nafanya mashamba darasa, kuna sehemu moja nimeandaa shamba, lakini pale issue ni maji. Haiwezi kufika kama ambavyo tumeyatega haya, lakini nategemea serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu ni serikali sikivu, kupitia mheshimiwa na waziri wetu wa kilimo Bwana Chongolo, tungeweza kupata tu kisima kimoja. Hata wakisema niwachangie, nitawachangia kidogo. Tupate kisima kimoja kwa ajili ya kufundishia watu kulima. Lakini niwalike ndugu zangu wa Tanzania, kilimo cha parachichi saizi ni kilimo mkakati. Tumeona juzi Bwana Gerson Msigwa, katibu wa habari na michezo, alivyohamasisha watu wafanyeje, waingie kwenye kilimo hiki cha parachichi. Kwa hiyo niwaalike ndugu zangu. Support ya serikali, nisiwe mwongo, ni kubwa sana. Kwa mfano nimesema kwenye halmashauri yangu ya wilaya Wanging'ombe, pale ambapo unaona mkurugenzi saa 2 usiku ananipigia simu, ananiuliza umewaelimisha watu wangapi leo kuhusiana na kilimo cha parachichi. Kwa hiyo ni 100%. Naibu waziri mara nyingi, na mpaka saizi naibu waziri ameandaa kongamano la kukutana na vijana wanaolima parachichi. Vijana sisi yani, vijana kama sisi akina Mwidi Green ambao tulikuwa tupo tabaka la chini, tulikuwa tuonekani. Lakini naibu waziri toka Dr. Festo John Dugange anataka kukaa na sisi wakulima wadogo wadogo kuanzia miaka 35 kushuka pa chini, atupe madini. Sasa hii nayo ni kubwa kuliko, nitakualika. Hii ni kubwa kuliko ambayo atakaa na wakulima kuweza kuhamasisha. Lakini pia kiongozi kwa mfano Dugange mwaka jana alitupatia hata mashine ya mafuta kwa ajili ya kufanya spray, lakini bado alituahidi kutuletea mashine kwa ajili ya kukata nyasi shambani. Kwa hiyo mchango wake Festo Dugange kwangu mimi naona ni mkubwa sana. Lakini serikali, mimi viongozi wote wanaokuja mara nyingi wanakuja kutembelea shamba langu na kunipa hamasa. Na kwenye hii sasa, kwenye mchakato wa tuzo, yani kuanzia mwalimu wa chekechea mpaka mwalimu wa chuo kikuu, viongozi wote wa wilaya wa Wanging'ombe walinipigia kura. Sasa kilimo ni kama hobi, lakini watu wengi huwa wanapenda kuona mtaalamu au msomi anafanya kitu fulani. Na mimi kama msomi, mwalimu, niliona nikitumia walimu wangu nikaanza kuwafundisha wale wanafunzi, kwa sababu sekondari wale ni watu wazima, nilikuwa nafundisha wale, lakini hata shule ya msingi watoto wale nawaambiaga kila siku, jamani, ni hakikisha kila mwaka unapanda mti mmoja nini wa parachichi. Lakini wale watumishi wa umma, kuna clip nafikiri moja inatembea sana ambayo mimi nilizungumzia kupanda miche 10 miaka miwili iliyopita. Ilikuwa ni siku ya mwalimu duniani. Nilialikwa pale Wanging'ombe, nikasema ndugu zangu watumishi wa umma, mpande walau miti 10 mtakuwa na hela. Lakini juzi tumekuja kuona mkuu wetu wa mkoa Anthony Mtaka naye anazungumzia miti 10. Nafikiri kwenye miti hii 10 kuna fumbo la imani pale tukipanda tu. Lakini watumishi sisi jamani, maisha jamani, ndugu zanguni, yapo shambani. Tenga muda wako. Mimi Jumamosi kwa mfano shamba hapa kutoka shuleni mpaka hapa, nafikiri umeona mwenyewe hakuna umbali, ni kama dakika 5 kwa mwendo wa mguu. Kwa hiyo niwaalike sisi wasomi tunayo nafasi pia ya kuendelea kufundisha hata mambo mengine, kuwafungua wenzetu ambao wapo, ambao ni layman, kuelekeza utamu wa parachichi. Mimi naona tukilima parachichi walimu au watumishi wa umma au wataalamu wote wale, tutakuwa tuna longolongo kelele nyingi nyingi sijui nini na nini na nini kuwasumbua viongozi wetu, itakuwa haina muda, kwa sababu muda wote unakuwa na hela.
Okay. Mpaka
sasa tunaweza tukasema tunazo eka ambazo zipo tayari ni eka 20. Lakini katika eka 20 hizo tulizonazo sasa hizi kuna kitu ambacho hiyo ni shamba ambalo niliandaa linakuwa ni shamba darasa. Hilo shamba nataka nilipande na kunakuwa lina ni ukanda huu, lakini kuna sehemu kuna joto zaidi ya hapa tulipo. Ni eka 5. Hiyo naenda mdogo mdogo. Ningekuwa na hela ningeweza, hela zipo lakini zipo kwenye mradi kama hivyo. Sasa tunaweka mbolea, tunapeleka shuleni, tunamalizia majengo. Lakini hiyo shamba ni eka 5 za pamoja ambazo tunaziandaa. Tunataka tupande mstari mmoja parachichi, mstari mmoja ndizi, mstari mmoja parachichi, mstari mmoja parachichi. Nafikiri hata kwenye ndizi nitakapoanza kupanda ni kama nilivyo, yani katika hili zao bwana brother, Umenikumbusha mbali sana. Yaani mwanzoni nilipokuwa napanda watu walikuwa wananishangaa. Kwa hiyo nimevumilia sasa 2017 na hii itakuwa sijui nani, watu walikuwa wanashangaa. Sasa nikasema mimi ni mwalimu, lazima nijitoe mhanga niweze kuwafundisha. Sasa ninapovuna bado wanashangaa. Kwa juzi nikatengeneza sentence fulani nikasema hawa sasa tutawaita wana wa nini? Wana wa kushangaa. Kwa sababu tulipokuwa tunapanda walikuwa wanashangaa, leo wanakuwa wanashangaa. Kwa hiyo tuna hizo eka 10 eka 20 ambazo zipo tayari, lakini hiyo eka 5 za pamoja hizo tunataka tuzitengeneze kama ziwe ni shamba darasa ambalo utakuwa migomba, parachichi, migomba, parachichi. Alafu tutatafuta tukipata karanga poli na zile tutaweka. Yaani mtu akifika kwenye hilo shamba baada ya miaka 5 ijayo, yani akifika pale aone ni Yerusalemu ndogo. Yaani iwe ni green garden. Kwa viongozi wetu wa wilaya ya Wanging'ombe wanapojiandaa kutengeneza vitu vizuri, na mimi natafuta vivutio. Yani kila siku watu waizungumzie uzuri wa nini? Wa Wanging'ombe. Lakini pia viongozi wetu wanatupa support kubwa sana. Mpaka sasa na nyumba tatu. Ninaposema nyumba nafikiri kuna nyumba na nyumba. Kwa mimi na nyumba ya kisasa, nina nyumba kama nyumba tatu. Nyumba ya kwanza ipo Makoga, nyumba ya pili Igosi ambako nafanyia kazi, lakini na nyumba nyingine nje ya wilaya ya Wanging'ombe ambayo inanipa tija kubwa sana. Ya, lakini pia tunatamani pale Njombe tuwe na tunajiandaa 2000 sisi tunaendaga na wale wa China wanasema 5 years for development, na sisi tuna 5 years for what? For development. Tunatamani ndani ya miaka hii 2026 kwenda 2031 tuwe na gorofa pale katikati ya mji. Sijui unanielewa brother? Nasema katikati ya nini? Ya mji, na inawezekana. Na pale tunaandika Mwidis Green Garden, tutaandika Mwalimu Mwidis Green Garden kwamba tuwavutie walimu waingie kwenye zao la parachichi.
Okay.
Ndio. Ndio. Kwa namba yangu ni ile ile, namba ya simu ni 0753 101 882. Nafikiri huku mgongoni inaonekana vizuri kabisa hiyo. 0753 101 882. Lakini ukiingia Facebook utakuta Mwidis Green Garden. Lakini pia ukienda TikTok nako ni Mwidis Green Garden. Lakini mafundisho yetu ni ya kila siku. Karibuni sana. Lakini hapa hakuna umbali kutoka Njombe mpaka unafika shambani kwangu ni kilomita 28 kutoka Njombe mjini. Wewe njoo fika shambani utajifunza vitu vingi ambavyo hata kwa kupitia hii digital news huwezi kuvipata, lakini ukija kwangu moja kwa moja utavikuta. Ukiona huna nauli niambie, nauli nitakutumia.